Nimemwambia gavana wetu huyu atafute shamba ingine hapa Njoro, ekari 500, na tayari nimepanga shilingi bilioni 1 ya kuja kuanzisha aggregation and industrial park hapa Nakuru, ndio tukusanye yale mazao yote ya wakulima tuweze kupanga hapa, kuwe na storage, kuwe na agro processing, kuwe na value addition, tuongeze dhamana, wakulima wapate pesa kwa mfuko, na ile mazao ambayo inaharibika kwa sababu ya kukosa cold room ama cold storage, ile mazao inaharibika kwa sababu hamuna soko ya sawasawa, na wale mabroka na makatel wananyang'anya nyinyi mali yenu kwa sababu hamuna soko ya sawasawa. Sasa tutapanga hapa industrial park, tuta aggregate mazao yenu yote, tuwapangie mambo ya storage, tupange mambo ya agro processing na value addition, na tuwapangie soko ili tuhakikishe ya kwamba kilimo inatuletea utajiri na inatusaidia kupanga ajira ya hawa vijana. Tumekubaliana jameni? Nakuru mnanielewa? Na mimi nataka Susan tukuje tuanzishe hiyo mradi mwezi wa 7. Tukimaliza tu budget tunakuja kuanzisha hiyo mradi hapa. Na mimi nashukuru sana huyu mrembo wenu tayari ameniambia shamba imepatikana. Neguo, tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Sasa hiyo ndio kazi mimi nataka tuanze, tupambane nayo, tupeleke Kenya mbele. Ndio mimi nawauliza viongozi wenzangu wote, maneno ya viongozi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8 wakati wananchi hawa walipiga kura, si ni kweli? Kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8 tupange mambo ya hawa wananchi waliotupigia kura. Maneno ya kupanga tena ati mambo ya viongozi mnafanya maandamano, ati tuanze mambo ya viongozi, hiyo mtakoma. Mambo sasa ni kupanga mambo ya wananchi. Ama wananchi mnasemaje? Mnataka tuendelee kupanga mambo ya viongozi? Na mambo yenu itapangwa siku gani? Si tupange mambo ya wananchi sasa? Si nyinyi mlishatupanga kama viongozi? Wakupata si walipata? Wale walikosa si wangojee? Kwani uchaguzi iko ingine 2027? Vile mimi naona hawa jamaa wakiendelea na sufuria kwa kichwa na maandamano, hata 2027 watakosa agent. Ama namna gani? Wacha kura, watakosa hata agent. Nyinyi mnanielewa jameni? So watu wa Njoro na watu wa Nakuru, si mnajua tunawapenda sana jameni, eh? Na tutarudi hapa, tunajua bado kuna kazi nyingi. Mimi nataka niwahakikishie, tumechukua muda karibu miezi 6 kupanga ile mahali, kwa sababu ile mahali kulikuwa kumeharibika. Tunaelewana? Lakini sasa mambo iko sawa, tumepanga vizuri. Mimi nataka niwaeleze vijana wa taifa letu la Kenya, mambo yenu tunapanga vizuri, kwa sababu tunataka kutumia nguvu yenu, elimu mlio nayo, ujuzi mlio nayo kujenga taifa letu la Kenya, na sote tutaungana na hiyo harakati. Ama mnasemaje, watu wa Nakuru? Tumekubaliana? Tumekubaliana?